Tukio hili bado linaendelea kuzua gumzo kwenye eneo hili na sasa tunaye mwenyekiti. Mwenyekiti, habari ya leo?
Nzuri kabisa, habari za asubuhi bana.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Asmani Salum Makinda, Dr. Engineer maarufu, mtaa Madukani, kata ya Sokoni One.
Hebu tuambie kilichotokea hapa ni nini?
Asubuhi nilipata taarifa kutoka kwa wananchi kunipa tukio kwamba kuna mtoto ambaye ametupwa kwenye fremu ya mfanyabiashara mmoja anayeuza jihusisha na chipsi maeneo ya mtaa wa Senevuno. Leo asubuhi nikaenda nikajiridhisha kuona tukio hilo, matokeo yake nikapigia polisi na ndo amekuja na kuchukua mwili huko hapa. Unavyoona kama unapita na gari hapa. Tumekuta kwenye ule mfuko aliotupa ule mtoto, kuna ujumbe ambao umeachwa kwenye karatasi umeandikwa Richard for you. Ina maana kama vile ni mhusika wa tukio hili. Sasa hatujapata kwamba ukweli kwamba anakaa maeneo gani, lakini majina tu ambayo yametajwa na mhusika aliyoacha mfuko huo.
Kilichowashangaza ni nini sasa kwenye hii?
Tukio hili ni la kushangaza kwa sababu mara kwa mara mtaa kata ya Sokoni One huwa tunapata matukio, lakini wanayefanya hivi huwa mara nyingi hatuwapati. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu sana, na huwa wanafanya alafu wanakimbia.
Ehe, mzee, habari ya leo?
Habari nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Ujungu, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Madukani.
Ehe.
Tukio hili tumelipata leo asubuhi. Kwa kweli hii sio mara ya kwanza kutupa watoto katika mtaa huu. Nafikiri hii ni mara zaidi ya nne. Inatia uchungu sana, wakina mama wanaleta watoto wanatupa. Na huyu mtoto aliyetupwa kuna ujumbe umeachwa pale unasema by gift for rich. Ina maana huyo aliyoleta huu mzigo hapo inajulikana kabisa kwamba ana maana yake kuleta. Na hii sio mara ya kwanza, ni mara ya nne.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Goodluck Ojungu, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Sokoni One.
Kilichotokea hapa ni nini?
Kilichotokea hapa, tulipata taarifa kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba kuna kichanga kimehifadhiwa kwenye jiko la kijana mmoja anayeuza chipsi hapa mtaa wa Sainevuno kata ya Sokoni One. Baada ya kufika hapa tuliwasiliana na viongozi wetu wa serikali ya mtaa, vile vile na wao wakaweza kuwapigia simu polisi, na polisi wamefika hapa. Ndio hali kama ulivyoona, kichanga hicho kimechukuliwa kimepelekwa kuhifadhiwa, nadhani ni mochwari sasa.
Kuna jina ambalo limetajwa hapa na watu wamesema kwamba huyo ni miongoni mwa mtu ambaye anakuaga eneo hili. Anakuwa eneo hili. Hili nalo vipi?
Hilo ni sawa. Kuna jina ambalo kuna message ambayo imewekwa katika maiti hiyo, kuna jina ambalo limeandikwa hapo, na kwa jina hilo lililoandikwa hapo ni kijana ambaye anafanya biashara jirani na alipotupwa mtoto huyo. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafahamika. Kwa hiyo hali ndio hiyo, na nadhani upelelezi utakapoanzia, nadhani wanaweza wakafanya jinsi gani wanaweza kupata mhusika aliyemtupa mtoto huyo.
Naitwa Imakulata Richard John.
Ehe, hebu tuambie kilichotokea hapa ni nini?
Kwa kweli tumeamka asubuhi tunashangaa tu kelele kelele, wafanyakazi wa pale wanasema kuna mtoto aliyotupwa pale kwenye ile draw. Yupo na ni mfanyakazi wa hapa hapa. Kwa hilo jina lililopointiwa ni mfanyakazi wa hapa hapa.
Kilichowashangaza ni kitu gani?
Kinachoshangaza kwa nini wanawake watoe mimba?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Gilo.
Ehe, hebu tuambie hili tukio umelichukuliaje?
Sili tukio linatisha sana. Linatisha sana. Kwani wanawake wanatoa mimba? Yaani wanatufundisha nini sisi? Kwani wakatee watoto? Yaani linatisha sana, limetusikitisha sana mtaani kwetu. Kwanza limemchafulia jina yule kijana ambao anauza chips, yani sidhani itakuwaje kwa kweli. Yani imetukera.
Unaitwa nani bana?
Mimi naitwa Matei Pascal Msaki.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni katibu wa mwenyekiti wa mtaa wa Sanevuno.
Hebu tuambie hili tukio limekaaje kwa sababu tunaona limezua gumzo sana kwenye eneo hili.
Yeye, tukio limezua gumzo kubwa sana kama unavyoona watu wamefurikana hapa, watu wengi kama unavyojua hili ni eneo la Swahilini Swahilini, kwa hiyo watu ni wengi sana. Na tukio hilo ni kwa sababu ya mtoto mdogo aliyetupwa, lakini anavyoonekana ile ni kama mimba imetolewa pale. Na kwenye karatasi na kuna alitoa hiyo kitu kaisaidia polisi kidogo, sababu tayari kuna karatasi pale ameandika this is gift of Rich. Na maeneo haya kuna mtu anaitwa Rich anapatikana hapo. Kwa hiyo huyo jamaa inabidi tumtafute na tumweke na yeye hatiani, kwa sababu haiwezekani ikawa imetupwa mtoto pembeni na sehemu mtu ambaye anafanya kazi anaitwa Rich. Kwa hiyo sasa kama ametupwa hapo pembeni, inamaanisha huyo jamaa anajua nini kinachoendelea. Heza amempa mtu mimba huko hajampa huduma zinazohitajika. Sasa huyo mtu labda akaamua kufanya kitu kama hicho na kaandika this is gift of Rich. Aliobaini ni kwamba amefunga tu jiko lake la chips. Kama kawaida anafanya shughuli zake asubuhi. Amekuja asubuhi amefungua muda huu hapa, kakuta mtoto ametupwa huko. First of all akaja pale ofisini kwetu akanitafuta, lakini sasa na yeye hakuwa muwazi.
Sijui kwa sababu ya uoga. Baadaye ndo nikamuuliza maswali kadhaa hapo, ndo akaniambia kuna mtoto ametupwa, ndo tukaenda tukaja na defender ya polisi, tukampigia OCD, na OCD naye kwa haraka haraka ametuma defender na tumekuja nayo, shughuli zingine zitaendelea.
Tunaye kijana ambaye yeye huwa anauza chips kwenye eneo hilo, na mara baada ya kufika alikutana na mfuko ambao baadaye ilikuja kubainika kwamba una mtoto. Mambo vipi?
Poa bro.
Shwari.
Shwari.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Cosmas. Tuna kama biashara ya chips hivyo. Tunauza chips.
Hebu tusimulie kwamba asubuhi ilikuwaje ulipofika na nini ambacho kilibainika kwenye biashara yako.
Tulipofika asubuhi pale, wakuta nilivyofungua nikakuta kuna mfuko na barua. Hiyo barua inaitwa To Reach by for you. Nikafunga nikaenda kumuita mzee mmoja pale anasaga viungo. Ndio. Hiyo inachafua. Inachafua.
Sasa kuna jina ambalo limeandikwa pale Gift for Rich, na watu wanasema kuna kwenye eneo hili kuna mtu anaitwa Rich. Hii nayo wewe umeichukuliaje?
Rich yupo kweli pale. Yaani ofisi yake na ya kwetu iko karibu.
Naitwa Maisa. Hili tukio kweli limetushtua na limejenga picha mbaya. Tunaomba serikali itusaidie kukamatwa kwa mwanamke huyo. Tukio hili sio nzuri kwa jamii, halifundishi vizuri kwa jamii.
Tumeona lina ujumbe kabisa kutaja jina la mtu. Labda pengine nyewe mmehisi ni kijana ambaye yuko eneo hilo.
Huyo Rich unajua ikitajwa ni Rich wako wengi, kwa hiyo hatuwezi kumshutumu kabisa ni fulani, kwa sababu majina yapo mengi, watu ni wengi. Ushauri wangu wazae tu watoto ndo watawasaidia baadaye. Ndiyo, itakuwa ni ngumu na inawezekana pia labda hata yeye ndo baba wa marehemu.
Haya.
Mimi naitwa Gaudens Faustini maarufu kama Mande Gao. Yaani tukio zima ni katika hapo mazingira hapo ni kunafanyikaga biashara ya chipsi kila siku. Yaani ni mahali ambapo ni maarufu sana hapa mtaani kwetu kwa ajili ya kufanya biashara ya chips. Sasa katika biashara hizo zinavyoendelea, pembeni hapa ndo kuna brother ambaye anaitwa Rich. Kama kuna ujumbe uliona kule ndani umeandikwa Rich. Kwa hiyo sasa ule ujumbe ulivyoandikwa vile, alafu jamaa mwenyewe ndo yuko pale pembeni. Jamaa anafanya kazi zake za kawaida, lakini sio mfanya biashara wa chips. Kwa hiyo mazingira jinsi yanavyokuwa hapo, na mabinti wengi sana wanakujaga pale mazoea, tuseme analetaga. Maana huyo mtu anapajua kabisa hapa ni kazini kwake na hapa ni mazingira, maana ni mtu anayefikaga wana mazoea. Lakini si tunajua kabisa labda mke wake ndo alikuwa ameweka, lakini kumbe sio mke wake, mke wake yuko nyumbani, hatujui kumuona, tunamjua mke wake. Lakini kwa sababu taarifa kama hizo zimetokea, kitu kama hicho lazima na sisi wenyewe tushangae huku mtaani, maana ni vitu ambavyo havijawahi kutokea muda mrefu. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi tunashangaa, tunaona ni vitu vya ajabu, watu wanaweka siku hizi mpaka ujumbe. Sasa sijajua hapo kutoka wamekosana nini mpaka mtu akaamua kuweka ujumbe ndani.
Sasa hapo huenda wewe unahisi labda inaweza ikawa ni kwa nani? Ni kwa huyo Rich ambaye yuko pale au vipi? Na huwa anakuwa kuwepo hapo huyo Rich.
Lazima, maana sasa mtu ambaye na maana huyo Rich ni mtu anayefanya kazi hapo. Kazini kwake ni hapo. Alafu mzigo umewekwa hapa pembeni, ni kushoto kulia. Sasa utasema kwamba eti sio yeye, itakuwa ni uongo, hamna Rich mwingine hapo karibu. Labda Richard mwingine anakaa mbali sana huko, lakini hapo karibu na eneo la kazi tunahisi kabisa kwamba ni Rich huyo. Labda maaskari watakapofanya mahojiano yao, wafanye upelelezi, wajue ni nani anahusika na hilo swala.